Na Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto sasa amekanusha madai kwamba amekuwa akitoa ahadi kupita kiasi, bali anaibua mtazamo wa hali ya juu kwa nchi. Rais anasema kwamba atatimiza ahadi zake zote kwa kuhakikisha Wakenya kujitolea kwa utawala wake kutekeleza kikamilifu ahadi alizotoa wakati na baada ya kampeni, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Akizungumza mjini Machakos wakati wa kutawazwa kwa Askofu Benjamin Kalonzo katika kanisa la AIC Bomani, Rais William Ruto aliwahakikishia Wakenya kujitolea kwake katika kutekeleza kila ahadi aliyoitoa, akisema kamwe haahidi kupita kiasi, bali ana matarajio makubwa kwa nchi.
Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising. Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission.
Ruto alisema ingawa ajenda za serikali ni kabambe, ana imani itafikiwa kwa kuhakikisha kuwa hakuna sehemu yoyote ya Kenya iliyoachwa nyuma kimaendeleo.
I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term.
Huku akibainisha kuwa hana nia ya kukwepa ahadi zake, Rais William Ruto alisisitiza dhamira yake katika kubadilisha uchumi wa taifa pamoja na kuimarisha sekta ya afya.
SHA is only 9 months of implementation, and the signs and the signals and the success is evident.
Wakati huo huo, Ruto amesema jukumu la polisi ni kukabiliana na wahalifu na wala si malezi, huku akitoa wito kwa wazazi kuwajibika katika malezi na kulea kizazi kilicho na maadili mema.
The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect?
Wanasiasa wengine walizuiliwa kuhutubia katika kanisa hilo. Chichi Josephine, TV47.